Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, hii ni ile ambayo siku zote wamekuwa wakisema weka mbali na watoto, basi ni hii ambayo kiukweli imeweza kuzungumzwa na Diamond Platnumz pamoja na bibi ZARI the Boss Lady. Kwa upande wao kila mtu kwa wakati wake. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ile issue ambayo kiukweli inaendelea kwa sasa, na hapo jana naweza nikasema kwamba wawili hao waliweza kutoa tamko na Diamond Platnumz alihojiwa maswali na aliona isiwe kesi zaidi, kwa nini iendelee kuwa hivyo. Na hivyo basi wao wanasema kwamba hakuna mtu wa kuweza kuwaachanisha tena. Kwa wale ambao waliweza kufanikiwa kufanya jambo hilo kipindi cha nyuma, basi amini kabisa kwamba kwa sasa hilo jambo halitowezekana tena, kwa sababu jini mkatakamba huweza wakawa wameshajua ni wapi anakoishi, na hivyo basi kuwanasa itakuwa ni ngumu zaidi. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz ambapo imekuwa ni kiza kinene kila wakati, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini jambo kubwa ni kutokana na ukaribu ambao wameweza kuonesha Tanasha Donna Oketch pamoja na bibie Hamisa Mobetto, wao wakiwa wanashirikiana kwa pamoja. Lakini jambo kubwa naweza nikasema kwamba limekuja kutokea hivi juzi pia, ambapo ZARI ameweza kuweka kila kitu hadharani, na sasa wanasema kwamba acha tujivinjali, acha ture bata, hakuna wa kuweza kutuachanisha kwa mara nyingine tena. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema kitu ambacho aliweza kukifanya Diamond Platnumz mpaka wakaweza kuachana kati yake yeye na ZARI ilikuwa ni swala zima la yeye kuweza kutoka na Hamisa Mobetto, na baada ya hapo naweza nikasema waliweza kupata mtoto. Siku zote naweza nikasema kwamba vitu vinaweza vikafanyika kisiri zaidi, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akawaumbua sehemu ndogo zaidi, na hapo basi Diamond Platnumz akawa ameumbuka. Na moja ya vitu ambavyo nakumbuka aliwahi kuvizungumzia ni kwamba kipindi ambapo alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, pia vile vile ndipo ambapo alikuwa akiishi na ZARI. Lakini kama una kumbukumbu pia kwenye ile nyimbo ya Salome ambayo aliweza kumshirikisha hapa namzungumzia Rayvanny Mwakyusa ambaye yupo chini ya record label WCB, walifanya ngoma ile na ambapo hapo hapo zikavuma taarifa kwamba huenda Diamond Platnumz ana mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, wakati Hamisa yeye alikuwa ameplay part kama video vixen katika ile ngoma. Lakini baada ya mambo mengi kuendelea, Diamond Platnumz aliweza kukanusha taarifa kama hizo. Lakini pia vile vile nakukumbusha tu, Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja wa watu maambasada wa GSM, ambapo alikuwa akitangaza bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapo. Lakini mwisho wa siku walikuja kutengeneza tangazo ambapo mwanadada ZARI na yeye ilikuwa inapaswa awepo. Alipouliza vitu vingi zaidi kwamba hivi vinapatikana wapi, mwisho wa siku aliingia chumbani na kukuta hereni, na ndipo ambapo alimuuliza, je, na hizi hereni zinapatikana huko huko? Diamond Platnumz akajibu ndio. Baada ya siku mbili ndipo Hamisa Mobetto akasema kwamba anazifuatia heleni zake kwa sababu yeye ndio alizisahau pale. Watu wakajiuliza, je, amesahau kwa bahati mbaya au makusudi? Hapo ndipo ambapo chanzo kilianzia. Ina maana ya kwamba sasa tayari wamekwisha jua mitego yote ya maadui, lakini pia vile vile kila kikwazo ambacho kilikuwa kikiendelea baina yao wamekwisha jua, na hivyo basi wameamua kutegua vitu vyote ambavyo vinaendelea kuwakatisha ndoto zao, na hatimaye wamesema kwamba hakuna kitu cha kuweza kuwatenganisha tena kwa mara nyingine, kwa sababu wawili hao inasemekana kwamba kwa sasa penzi lao ni moto zaidi, hakuna namna wala hakuna jinsi ya kuweza kuwaachanisha hata kidogo. Wapo tayari kufanya kila kitu ambacho kinawezekana ili mradi tu penzi lao liweze kudumu siku hadi siku. Kimpango wangu mimi naweza nikasema, au kimaoni yangu naweza nikasema hili jambo limekuwa zuri, kwa sababu wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa anapaswa kwenda kwa kuwalelea watoto wake ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Bwana, hawa watoto wamekuwa na fan base kubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile wamekuwa na ushabiki mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hicho kitu kimekuja kuonesha kabisa kwamba huenda watoto hawa wakawa nyota zao zimeng'ara kama vile ambavyo nyota ya baba yao imeng'ara katika swala zima la muziki. Na hivyo basi watoto hawa mimi naweza nikasema kwa mfano Tiffah anafata nyayo za baba yake. Tiffah leo hii amekuwa akiimba baadhi ya nyimbo mbalimbali za wasanii mbalimbali.
Hata za Kiingereza Tiffah amekuwa akizipiga vizuri sana, na mara kadhaa nimekuwa nikiona Tiffah akiwa katika zile instrumento za muziki kwa maana ya piano, gitaa, akiwa anachalaza kidogo, na hivyo basi baba yake akasema kwamba huenda mtoto huyu akawa amefuata nyayo zangu, na hivyo basi ikawa imegeuka kuwa topic. Na pia vile vile mashabiki, kama tunavyojua kabisa kwamba Tanzania wamekuwa wakimsapoti sana Diamond Platnumz. Mwisho wa siku naweza nikasema jambo hilo limekwisha malizika na limekamilika kabisa kwa asilimia zote, kwa sababu moja ya chawa mkubwa kabisa ndani ya familia hii ya Diamond Platnumz, Juma Lokole, yeye ameweza kumwaga mchele wote na kusema kwamba Diamond Platnumz anakwenda kuoa nchini Afrika ya Kusini. Je, nani yupo nchini Afrika ya Kusini? Moja kwa moja huko yupo bibie ZARI the Boss Lady, kipenzi cha mashabiki, lakini pia vile vile yeye akiwa anafanya shughuli zake vizuri zaidi. Kiupande wangu mimi naweza nikasema hilo jambo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi, na kwa sasa naweza nikasema hatimaye linaweza likawa limekamilika. Cha kusubiri tu ni kwamba tamko rasmi ambalo litatolewa, lakini pia vile vile mlezi wa WCB alikwisha sema kwamba mwezi huu wa 8 wa mwaka 2020 ni lazima Diamond Platnumz atakwenda kulipa mahali na hivyo basi kuchukua jiko moja kwa moja. Hem, just imagine kwamba ZARI kwa sasa amekwisha maliza kila kitu. Wejiulize tu, ZARI amepitia kila aina ya maisha ambayo unayajua, na hivyo basi ana kila aina ya kitu ambacho anakitaka na tayari amekwisha fanya vitu vyote ambavyo wewe unavijua. Nini anahitaji kingine? Kitu ambacho anahitaji kwa sasa ni kupata mwanaume ambaye atakuwa atastiki naye katika maisha, lakini pia vile vile watafanya mambo ya maendeleo ambayo yatawaingizia vipato siku hadi siku. Na kwenye swala kama hilo, Diamond Platnumz na yeye hayupo nyuma hata kidogo, yupo sambamba na maoni yale yale ambayo ameweza kuyatoa ZARI kwamba kwa sasa anahitaji mtu ambaye atafikiria naye maisha mbali zaidi, kwa sababu maisha ya kawaida tayari ZARI anayo. Si kwamba ni mtu mwenye dhiki au kwamba atamlilia shida yoyote ile Diamond Platnumz. Hata lile jambo ambalo alikuwa akimsemea siku zote na kumuhusia kwamba anapaswa kulea watoto wake, ni kwamba lazima Diamond Platnumz ajue majukumu ya yeye kama baba, anapaswa kufanya nini na si kukwepa kwepa kama vile ambavyo alikuwa akifanya. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na mimi naweza nikasema mwisho wa siku muunganiko wa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto kuna kitu ambacho kinaashiria kwa asilimia kubwa zaidi kwamba wawili hawa kwa sasa Diamond Platnumz na bibie ZARI wamerudiana, na hivyo basi upande wa pili wameona wao waweze kuungana na kuona ni kwa namna gani sasa maisha yataendelea kwa ajili ya kupeana changamoto mbalimbali, lakini pia vile vile kuweza kusapotiana kwenye kila harakati ambazo wanazifanya. Leo hii tunatambua Hamisa Mobetto anafanya shughuli za muziki, lakini pia vile vile Tanasha Donna anafanya shughuli za muziki. Kwa hivyo ni wakati muafaka kabisa wa wao kuweza kusapotiana. Hata kama Simba atashindwa kufanya hivyo, basi pale ambapo nguvu zao wataunganisha wanaweza wakafanya kitu kizuri. Lakini kwa bata ambazo zinaendelea baina ya ZARI na Diamond Platnumz, amini kabisa hayupo wa kuweza kutengua penzi lao kwa mara nyingine. Hicho ndicho kitu cha muhimu. Kwa hivyo mashabiki, kaeni mkao wa kula siku ambapo ndoa ya Diamond Platnumz na bibie ZARI itatangazwa. Amini kabisa kwamba Simba alisuggest na kusema kwamba angeweza kuomba iwe holiday katika serikali, na hivyo basi watu wote waliopo mbali, waliopo mikoani, walioko majumbani, walioko Dar es Salaam, wote waweze kushiriki katika ndoa yake hiyo, iwe kwa kutazama katika televisheni au kwa kuhudhuria katika shughuli nzima. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.